Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans ambako wako pale nchini Mauritania kwa ajili ya mchezo huo mkubwa kabisa ambao wanakwenda kupigwa. Lakini sambamba na hayo yote ambayo yanaendelea, Young Africans leo wanakwenda kutambulisha chuma kipya ndani ya kikosi chao. Nani huyo? Tutakwenda kumjua hapa ambaye anaongezeka ndani ya kikosi cha Young Africans katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Ni nyota mkubwa kabisa ambao Young Africans wanasema ya kwamba wanakwenda kulisimamisha jiji, nchi itakwenda kusimama kwa kile ambacho Young Africans wanakwenda kukitangaza. Wanasema ya kwamba mashine ya kazi kabisa imeweza kutua. Kaa tayari kuweza kujua nani ni nani ambaye anatua ndani ya kikosi chao. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ebana, Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wawakilishi wa taji, hapa nazungumzia wawakilishi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu ya kwamba wako Mauritania kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya klabu ya Al Hilal Omdurman ambako ndio maskani yao kwa sasa. Mara baada ya kuweza kuhamia huko, wanacheza mchezo wao dhidi ya kocha Ibenge, miongoni mwa kocha ambao Young Africans kwa hivi kipindi cha karibuni wameshindwa kabisa kuweza kumtuliza kocha huyo. Sasa unafahamu ya kwamba ndio kundi lao linaelekea mwishoni kwenda kujua mbivu na mbichi, lakini pia leo hii kuna mchezo kati ya MC Alger dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu pia unapaswa kuweza kupewa macho, kwani yoyote ambaye ataondoka na ushindi kwa siku ya leo, basi ujue ya kwamba naye pia atakuwa ni sehemu ya wanaogombania nafasi na klabu ya soka ya Young Africans. Iko hivi, hii mechi ya MC Alger na TP Mazembe ikiweza kumalizika kwa sare itakuwa ni neema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans na pengine itakuwa ni furaha kweli kweli. Suluhu basi Yanga atakuwa na mlima mdogo katika mechi yake na Al Hilal. Unaona bana, hii mechi ya MC Alger na TP Mazembe, ukumbuke ya kwamba katika kundi la Young Africans TP Mazembe ana alama 2, alafu anafuata Young Africans ambaye ana alama 4, anapanda nafasi ya pili, anakuja MC Alger ambaye ana alama 5. MC Alger akishinda mchezo huu anafikisha jumla ya idadi ya alama hapa anazungumzia 8. Anakuwa anazidi kujikita kileleni, ambako Young Africans anabaki na 4 mpaka atakapocheza mchezo wake dhidi ya Al Hilal. Yanga akishinda, Yanga anakuwa na alama 7 katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa MC hapo kwa upande wa TP Mazembe yeye ana alama 2. Alama 2, akifanikiwa kuondoka na alama 3 katika mchezo huu, basi anafikisha jumla ya alama 5. Kwa hiyo anapanda mpaka nafasi ya 3, Young Africans anashuka mpaka nafasi ya mwisho kabla ya mchezo huo dhidi ya Al Hilal. Endapo Yanga akishinda mchezo wake dhidi ya Al Hilal anakuwa na alama zake 7. Hivyo basi anapaswa leo kuweza kuombea mchezo huu umalizike sare. Ukumbuke kwamba mara ya mwisho kukutana MC Alger na TP Mazembe kule Kongo, ambapo TP Mazembe walilazimishwa sare ya 0-0. Kwa hiyo sare kumbe inawezekana. Young Africans wanaweza kuombea kung'ang'ania kwenye sare haya 1-1 ama bila kwa bila. Sare hiyo itawafanya TP Mazembe wawe na alama 3, huku Unazungumzia MC Alger atafikisha alama 6 endapo Young Africans akimfunga. Hapa anamzungumzia akimfunga Al Hilal anafikisha jumla alama 7. Kwa hiyo anapanda kileleni, anasubiri sasa mchezo wake wa mwisho ambao kama Young Africans atahitaji kupata sare ama ushindi ili kuweza kufanikisha mchezo huo. Kwa hiyo unaweza kuona hesabu za Young Africans katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe na MC Alger. Young Africans na wao wanaupigia hesabu kwa hudi na uvumba kweli kweli. Sasa sambamba na hayo ambayo yanaendelea kwa sasa, kuna taarifa pia kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha soka cha Young Africans kwa kile kinachozungumzwa juu ya mshambuliaji hapa nazungumzia Jean Othos Baleke ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa muda hujamuona nyota huyo akiwa na kikosi hicho, lakini taarifa ilitoka ya kwamba Young Africans wamemtoa katika hesabu zao Jean Othos Baleke kwa kile kinachoelezwa ya kwamba mwamba huyo hayupo katika hesabu za kocha mpya. Hapa nazungumzia bwana Sidi Ramovic, hivyo Baleke akawekwa pembeni. Sasa Baleke ambaye alikuwa amesaini kandarasi na Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja, Baleke akatafutiwa timu aende kwa mkopo. Hapa nazungumzia Namungo, lakini taarifa ambayo imetolewa rasmi kwa siku hii ya leo kutoka katika viunga vya Young Africans inaelezwa kwamba mshambuliaji wa Yanga hapa nazungumzia Jean Othos Baleke amegoma kwenda kwa mkopo katika klabu ya Namungo na anataka kulipwa chake aondoke Yanga. Unaona bana, Tunarudi kule kwenye madeni madeni sasa. Unaona bana, Yanga hawana mpango na nyota huyo wa kimataifa wa Kongo, na kinachokwamisha kuvunja mkataba wake ni baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye mkataba wake. Unaona bana, baina ya wao wawili. Sasa ndio kinachofanya mkataba huo uwe mgumu kuweza kuvunjwa, na ndio maana mwamba anataka aweze kuvunja, kwa sababu wakivunja basi pengine anakuchukua mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Young Africans, na Yanga wenyewe hawataki avunje mkataba, ndio maana wanamtoa kwa mkopo kuelekea Namungo, lakini mwamba huyo yeye amegoma kwamba hahitaji kuweza kufanya hivyo katika kile ambacho kinachoelezwa katika usajili wake. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kile kinachokwenda kutokea sasa hivi ndani ya kikosi cha Young Africans ni kama mwamba amegoma kabisa kuhusiana na kile cha kutolewa hapa nazungumzia kwenye masuala ya mkopo. Yeye anataka kuweza kuondoka kabisa, yani aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans. Masuala ya kuweza kutolewa kwa mkopo, yeye ni kitu ambacho yeye hakihitaji katika swala lake. Kwa hiyo Yanga wenyewe watakuja na taarifa mpya juu ya kile kinachozungumzwa kwa sasa ndani ya kikosi chao kuhusiana na Jean Baleke. Lakini Yanga hatimaye inaelezwa kwamba kwa siku ya leo wanakwenda kutambulisha nyota wao mpya. Hapa nazungumzia nyota kutoka AS Vita, hapa nazungumzia Mkongomani mwenyewe kabisa. Young Africans na Wakongomani ni kama nyumbani tu. Unaambiwa Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22 tayari ameweza kumalizana na kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuweza kuwatumikia katika kipindi hiki kuanzia cha dirisha hili dogo ambapo ameweza kusainiwa na kikosi cha Young Africans, ambaye anayemudu kucheza katika eneo la winga. Hapa nazungumzia upande wa kulia na upande wa kushoto. Hapa nazungumzia upande wa Maxi Mpia Nzengeli na upande wakati mwingine anatokea Pacome Zouzoua, sasa hivi anatokea Clement Mzize. Yeye anaweza kucheza pande zote hizo mbili, ambapo klabu ya AS Vita imeweza kumruhusu nyota huyo kujiunga na Young Africans. Yanga wathibitisha wazi kwamba wapo katika hatua za mwisho za kumtambulisha nyota huyo ambaye inaelezwa amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Young Africans, ambao wanasema ya kwamba nyota huyo atakuja kuweza kuitikisa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojili katika hiki kinachozungumzwa. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na